Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Africa TV, bado tuko katika mfululizo wa visa vinavyosomeka katika Qur'ani na bado tunazungumzia kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Kisa chake kimezungumzwa kwenye sura tofauti na kwa urefu zaidi katika Qur'ani tukufu. Leo tupitie mazingira mazima ya jinsi alivyotoka Madiana na kufika Misri na akaanza kufikisha ujumbe wake akiwa na ndugu yake Harun. Tutapitia kisa hiki kutoka kwenye Suratul Qasas kuanzia aya nambari 10 inshallah. Twende kwenye mapumziko, baada ya mapumziko tutaendelea na kisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwenye Suratul Qasas kuanzia aya nambari 10, wa idh nada rabbuka Musa an itil qauma zalimin. Kumbuka Muhammad, na uwakumbushe watu wako Mola wako alipomwagiza Musa, ninakutuma uende kwa watu madhalim. Unaweza ukajiuliza watu gani madhalimu hawa? Allah amewatambulisha kwa kusema qauma Firauna, watu wa Firaun. Ala yattaqun, hivi hawamuogopi Mungu? Firauni mwenyewe ndo kachukua hicho cheo, anajiita yeye ndo Mungu mkuu, hivi haogopi? Qala, Nabii Musa alipopewa jukumu hilo alishtuka kwanza, anatumwa kwa Firauni. Qala, akasema rabbi inni akhafu an yukadhibun, Mola wangu mimi ninaogopa wale watu hawatonisikiliza, watanikadhibisha. Na waelewa vizuri, watanikadhibisha. Sababu ya pili, wayadhiqu sadri, kifua changu, moyo wangu mzito. Wala yantaliqu lisani, sababu ya tatu, sina ufasaha wa kusema, ulimi wangu haunyoshi matamshi. Fa arsil ila Harun, naomba ujumbe huu uupeleke kwa ndugu yangu Harun. Jambo jingine, walahum alayya dhambun, mimi ninakosa kwao wale, nimetenda dhambi. Fa akhafu an yaktulun, kwa kosa hilo ninaogopa wakinikamata wataniua. Wananituma kwa Firauni lakini mtata, uzito wangu uko kwenye mambo hayo. Qala kalla, Mola wake akamwambia hapana, yote hayo dharura unazotoa hazina uzito hata kidogo. Fadhhaba biayatina, nendeni kwa Firauni. Yani idhaba wanaambiwa wawili, yeye na Harun. Kaomba Haruni ateuliwe pamoja naye, kakubaliwa. Kwa hiyo wakaambiwa fadhhaba biayatina, nendeni kwa Firauni na miujiza yangu hiyo niliyokupeni. Inna ma'akum mustami'un, mimi niko pamoja na nyinyi na nasikia kila kitakachojiri katika maongezi yenu. Faatia Firauna, nendeni kwa Firauni. Faqula, mukamwambie, inna rasulu rabbil alamin, sisi unaotuona mbele yako ni ujumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu, tumetumwa kwako. Tumeambiwa an arsil ma'ana bani Israil, hawa wana wa Israeli unaowatesa uwaachie, uturuhusu tutoke nao kwenye nchi yako. Yani hii sasa ni sera maalum. Allah kaona wanadhalilishwa wana wa Israeli kwa muda mrefu, akataka awaokoe na idhilali hii. Akaambiwa Musa akawaombee kwa Firauni, Firauni awaachie watoke kwenye nchi ya Misri. Kama hawawapendi, wanawanyanyasa, wanawabughudhi, wanawadhalilisha, suluhisho tuwaachie nchi yenu, mimi niache nitoke na hawa jamaa zangu wana wa Israeli. Ni jambo zuri la kidiplomasia. Kaambiwa Musa na ndugu yake Harun, nendeni kwa Firauni. Faatia Firauna, nendeni kwa Firauni. Faqula, mukifika museme, inna rasulu rabbil alamin, sisi mbele yako ni ujumbe kutoka kwa Mola wa ulimwengu. An arsil maana bani Israil, tumetumwa uturuhusu tuondoke nao wana wa Israeli. Wapi wanaenda nao? Wao wenyewe ndo wanajua, na aliyewatuma atawaelekeza, Lakini Firauni ajue hawa wana Waisraeli wanaokubughudhi, unaowachukia, ruhusu watoke katika nchi ya Misri. Qala, Firauni akasema kumwambia Musa, alam nurabbika fina walida, we unakuja na maneno hayo, si nimekulea hapa tangu mdogo? Kamkumbusha fadhila alizomfadhili, gharama alizotumia za malezi na matunzo yake. Leo umekuja Musa na maneno hayo, alam nurabbika fina walida, si tulikulea wewe hapa tangu mtoto mchanga. Walabithta fina min umrika sinin, halafu umeishi nasi hapa katika umri wako miaka mingi umekaa hapa. Wafaalta faalataka allati faalta, halafu umefanya jambo lako ulilolifanya. Anamkumbusha lile la mauaji. Wafaalta faalataka allati faalta, umefanya kitendo chako ulichokifanya. Wa anta minal kafirin, leo umekuwa ni mpinzani wangu wa wazi, unakana juhudi zote hizi, fadhila zote nilizokufadhili, umekuja kivingine hapa. Qala, Nabii Musa kuonyesha kwamba kawiva yale mafunzo aliopewa, uoga hana, akawa na uwezo mkubwa wa kuongea na Firaun. Qala, akamwambia faaltuha idhan wa ana min ad-dallin, hayo yote unaosema nimefanya nikakimbia, niliyafanya nilipokuwa nimepotea, nilikuwa mjinga, sikuwa kama nilivyo sasa. Fafarartu minkum lama khiftukum, na nilipofanya hicho kitu nilikukimbieni wakati nilipokuogopeni, lakini kwa sasa siko vile. Fawahaba li rabbi hukma wajaalani minal mursalin, Mola wangu amenipa sasa elimu ya uongozi, nina mambo ambayo nyinyi hamuyajui. Wajaalani minal mursalin, amenijalia Mola wangu ni mimi ni katika mitume wake. Watilka ni'matun tamunnuha alayya, Nabii Musa anamwambia Firauni, watilka ni'matun, hiyo ndo umeiona neema ya kwamba umenilea, nimekaa kwako muda mrefu, umegharimika kwangu. Hiyo ndo neema ambayo unayonionyesha, unanisimbulia kwayo. Tamunnuha alayya, unanisimbulia kwayo neema hiyo. Ana abata bani Israil, unanikumbusha neema ya kwamba umenifadhili mimi mmoja, nimekula fadhila zako, nimekaa kwako sana, mimi mmoja umenifadhili. Sasa kunifadhili mimi ndio iwe tiketi ya kuwafanya wana wa Israeli wote wawe watumwa? Nilichokuja kwako kusema hawa wana wa Israeli nimetumwa uniachie niondoke nao. Mimi mmoja umenineemesha sawa, lakini usinisimbulie neema ulizonineemesha wakati unawasumbua watu wangu wana wa Israeli walio wengi. Qala, Firauni akasema kumwambia Musa. Qala Firaunu, kasema Firauni, wama rabbul alamin. Mwanzo Musa sikamwambia inni rasulu rabbil alamin. Wameambiwa yeye na ndugu yake, faqula inna rasulu rabbil alamin, semeni sisi ni ujumbe kutoka kwa Mola wa ulimwengu. Sasa Firauni anaingia kwenye mada. Qala Firaunu, Firauni akauliza, wama rabbul alamin, rabbul alamin ndo nini? Hakusema waman, kasema wama, wama rabbul alamin. Statement hii maana yake nini? Ndo nini Mola wa ulimwengu? Anajifanya kama hajui, na ni jambo liko wazi. Qala, Musa akasema rabbu samawati wal ardi wama bainahuma in kuntum muqinin. Rabbul alamina ni Mola muumba aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini, na akaumba vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Yule aliyeumba kila kilichoumbwa katika ulimwengu huu, huyo ndo anaitwa Rabbul Alamin. Kama mnaelewa hilo, basi huu ulimwengu na vilivyomo vina mwenyewe, huyo mwenyewe ndo Rabbul Alamin. Maneno haya yanasemwa hadharani. Firauni hakuwa peke yake faragha, kwa hiyo yeye na watu wengine wanasikia. Kwa mwenye akili inatosha kuwa ni hoja ambazo zimenyoka kukubaliana na akili ya kawaida ya binadamu. Mtu yote anajua Mungu yupo muumba. Hivi vitu ulimwenguni havijaja wenyewe.
Lakini Firauni bado anang'ang'ania yeye ndo Mungu mkuu. Qala, akasema Firauni, liman haulahu, kuwaambia wale waheshimiwa waliomzunguka pembezoni mwake, watendaji wa serikali yake, ala tastami'un, mnamsikia huyo? Mnamsikia huyo maneno yake? Anakuja juu sasa. Qala liman haulahu, Firauni kawaambia waliopo pembezoni mwake, viongozi wake wa serikali yake, ala tastami'un, si mnamsikia huyo Musa anavyosema? Qala, Musa akaendelea kupachika jengine akasema, rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Umeniuliza Mola wa ulimwengu ni nani? Ndo nakwambia ndo huyo. Rabbukum, ndiye Mola wenu nyinyi, binadamu wote wameumbwa na Mola huyo. Wa rabbu abaikumul awwalin, na ndiye Mola wa wazazi wenu waliotangulia kabla yenu. Kila mtu hapa akiulizwa na babake na mamake anajua tarehe yake ya kuzaliwa, na huyo babake na mamake na wao wamezaliwa. Kwa hiyo Rabbul Alamin ni Mola wenu nyinyi na waliowazaa nyinyi. Qala, Firauni akasema, kutaka kufuta hizi hoja za Musa zisiingie nyoyoni mwa watu. Firauni akasema, inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun, huyu mtume wenu mliyetumiwa ni mwenda wazimu. Akamtia Musa kwenye wazimu. Maana ndizo silaha wanazokimbilia watu wa batil. Ukiwazidi kwa hoja, watakupeleka kwenye uchawi, watakupeleka kwenye wazimu, watakupeleka kwenye ushairi, watakupeleka kwenye hili na lile. Kwa hiyo Firauni bado anataka kumiliki akili za watu, azime hoja zinazotoka kwenye kinywa cha mtume wa Mungu Musa. Qala, akasema, inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun, huyu mtume wenu mliyetumiwa wallahi mwenda wazimu. Twende katika mapumziko, tukirudi tutajumuisha kwenye aya tulizopitia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunachojifunza hapa ndugu zangu katika imani, mtu anaweza akawa kwenye batili, lakini batili yake mwenyewe huona ndiyo iliyomuweka mjini, ndio inaomfanya aitwe mheshimiwa, ndiyo inaompa maisha mazuri. Hata ukimuelekeza kwenye haki huona kama ile haki itamporomosha, itamshusha chini. Anaipinga kwa nguvu zake zote, lakini nguvu zake haziwezi kufua dafu mbele ya haki. Ndicho ambacho kiumbe kama huyu Firauni alichokuwa anafanya. Anaelekezwa kwenye hoja ambazo hawezi kuzipinga, lakini yeye anatafuta sababu ambazo zinaweza zikapokelewa vibaya na akili za watu wasio na maarifa, zikamsababisha abakie kwenye nafasi yake yeye awe juu. Lakini Nabii Musa naye alikuwa ni mwepesi wa kujenga hoja, kapewa elimu, kwa hiyo akawa anaongea naye kwa hoja ambazo akili ya kawaida ya binadamu haiwezi kuzipinga. Hoja ya hapa waliuliza Firauni, Mola wa walimwengu ni nani? Kaambiwa ni Mola wa mbingu na ardhi na vilivyopo baina yake. Pili kaambiwa Mola wa walimwengu ni yule ambaye aliyekuumbeni nyinyi na wazazi wenu waliotangulia. Akampeleka Musa kwenye wazimu, asema mjumbe wenu aliyetumwa kwenu ana wazimu. Sasa ishara ya wazimu hapo iko wapi? Qala, Nabii Musa akaendelea kusema, Rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma, Mola wa ulimwengu ni aliyemiliki mashariki na magharibi na maeneo ya baina ya maeneo hayo. In kuntum taqilun, kama mna akili. Tunaweka hapa, tutakuja kuendelea na kipindi kinachofuata insha Allahu taala.